Kinaitwaje? Kwa sababu naona mnafurahi.
Hichi ngoma kinaitwa Wekundu wa Terminal.
Ubungo?
Wekundu wa Terminal.
Ubungo Terminal.
Unasema?
Wimbo unaitwaje?
Unasema?
Wimbo unaitwaje?
Ah, wimbi kwamba wameenda kufanya lambi lambi. Yaani wameenda kutoa lambi lambi. Kwa hiyo ila watu walitoa lambi lambi alafu zile hela wakala.
Kwa maana yake wimbo ni maalum kwa ajili ya Yanga.
Yaani kwamba wamekula hela lambi lambi.
Lakini tumeona Simba amecheza leo mechi dhidi ya Arusha United, wameshinda magoli 6. Labda pengine mchezo umeuonaje na mnaizungumziaje timu yenu?
Mchezo ulikuwa vizuri na timu zote mbili fupi zilikuwa vizuri, ila tumewazidi kwa uwezo tu. Kwa sababu sisi tulikuwa na performance ya hali ya juu kuliko ni kuzidi hao.
Simba ina michezo mitatu hapa katikati. Tarehe 25 atacheza dhidi ya Lipuli, tarehe 28 atacheza dhidi ya KMC, lakini mchezo mwingine atacheza tarehe 31 dhidi ya Ndanda.
Yeah.
Labda pengine michezo hii mitatu kwa wiki moja, pengine timu yenu inaweza kuhimili mikiki mikiki ya michezo hii mitatu.
Abaki mtu salama, mechi zote abaki mtu salama. Abaki mtu salama, mechi zote hizo abaki mtu salama.
Unauzungumzaje pia usajili ambao unafanywa na klabu ya Yanga? Tunaona Haruna Niyonzima amerudi.
Ah, kasajili nani bwana? Wale nzima karudi. Matapisha arudi bwana, mtu kishatapika kitu na kize kurudi.
Kwa mchezo wa Januari 4 matokeo ni ngapi ngapi? Mchezo wa Januari
Yeye mwenyewe anajua kabisa matokeo anayo yani.
4. Bwana.
Mpinzani wetu matokeo anayo. Matokeo mpinzani anayo.
Ndio bra. Ndio bra.
Sisi sikiliza. Juzi juzi tumewachia dada zetu wametusindikiza na matarumbeta. Tumewapa mahari, wamepeleka, wamewasindikiza baba zetu kwa tarumbeta, tumeshapeleka posa. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mwale wetu tarehe 4. Kule tulivyowafunga 3, ina maana ni mahari tumepeleka.
Ina maana zile 3-1 za ambazo walifungwa Yanga Princess ndizo ambazo
Sasa yale si mahari tu, dada zetu wametusindikiza kwa matarumbeta. Kwani Tanzania hatuna dada?
kwa maana yake
Tuna dada sisi. Sio hatuna dada, tuna dada sisi. Kwa hiyo lazima dada zetu watusindikize. Dada zetu lazima watusindikize.
mimi nataka brother uzungumzie kidogo kuhusiana na usajili ambao unafanywa na klabu ya Yanga.
Usajili wa Yanga ni kama popo linaamka pamekucha. Watu wana madeni hawajamaliza, mwenye zaera hawajamaliza mambo wengi, viwanja nini, huku wanamsha popo baba.
Kuna taarifa za Patrick Aussems kutakiwa na klabu ya Yanga kwa kama kocha mkuu.
Hii ni Simba, hizo ndoto za Linacha haziwezi kaibuka hizo baba.
Kwamba haiwezekani.
Hicho ni kiza kilicholala. Alafu sisi hatuna mabosi 7. Tuna bosi huyu mmoja na Sport Pesa mza. Lakini hao sisi tunajua ni bosi huyu, lakini wao wana mabosi zaidi ya 7. Sasa mmoja akirudi kushoto, ai.
Lakini brother, kuna picha zinasambaa mitandaoni zikiwalinganisha matajiri wawili huku kwenu na kule upande wa pili. Huyu mwingine anaitwa fulani, huyu mwingine fulani.
Sasa hivi wewe ukiwa na matajiri 7 katika mafungu 7, alafu kila mmoja yuko nje ndani, sisi tuna tajiri mmoja na kila sehemu anafanya kazi na tunaziona. Sisi tuna pressure gani? Tuna kero gani? Huo usajili huo tunauona ni kama popo, kiza kilicholala.
Sawa, mimi nataka swali la kizushi, swali la kizushi. Wa Brazil waondoke wabaki?
Hilo unalolizungumzia, uongozi na kocha ndio tumeuachia.
Kwa upande wako sasa, wabaki waondoke?
Kwa upande wa nani? Kwa upande
Wa mashabiki wa
kwa hapo.
Wakibaki Simba tafanya vizuri na kiondoka Simba tafanya vizuri.
Kwa hapo unaponiweka pana wakati mgumu, kwa sababu ukitizama, sikiliza, uamuzi sio na mumunya.
Kwa unamungunya.
Sasa hivi tuna kamati za uongozi zimechukua hatua mbalimbali kwa kocha, si mashabiki wanachama, tuko huku pembeni, tunafurahia timu yetu inafanya vizuri, ndivyo maendeleo yetu, lakini wale viongozi wetu ndio wana kila kitu, tunawaachia wao nafasi kubwa, wana uwezo wa kuona mbele zaidi ya sisi, kwa sababu wao muda wote wanakuwepo nao.
Labda pengine brother, ukiambiwa ni uchague wachezaji ambao wanatakiwa waingie katika klabu ya Simba katika kipindi hiki, utachagua katika eneo gani? Kwa sababu tunaona kama vile Simba inahitaji wachezaji.
Baba, sisi tuna vyombo. Hawa viongozi wetu usiwaone wamelala baba. Wakiamka Dar es Salaam nzima, mikoa yote ya Tanzania, huo usajili wake kinaitwa ni sawasawa na radi zinapasuka kila kona, mtu anakimbia anatafuta wapi pa kujificha. Ndivyo inavyofanyika.
Tumemaliza.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.